Ndugu zangu, Mungu ametupa hii dunia ili tuweze kuishi kwa amani na kwa upendo. Lakini bado wako wanadamu ambao bado hawataki pia wenzao waishi duniani. Lakini pia wako wanadamu ambao wameona tayari kwamba hii dunia ni ya kwao na wamesahau kwamba kufa kupo. Na cha kushangaza zaidi, dunia, Mungu alithamini mwanadamu akamuumba kwa sura yake. Lakini bado wako watu katika hii ulimwengu, serikali za kidunia zinathamini wanyama kuliko binadamu. Yaani wapo tayari kuua binadamu kuliko kuua mnyama. Na mnyama akimla mwanadamu hakuna kesi, lakini mwanadamu akimuua mnyama anafunguliwa kesi kubwa sana. Na kuonyesha gisi gani kwamba mwanadamu alipokwenda ni mbali. Mwanadamu amepoteza sifa. Mwanadamu amepoteza kuwa karibu na Mungu. Lakini nataka nikwambie, ubaya wowote unaofanya katika dunia una mwisho wake. Na ipo siku utaonyeshwa kama unavyoangalia kwenye TV ubaya wako wote ulioutenda hapa duniani. Tunahitaji kubadilika. Maandiko matakatifu yanasema, itamfaa nini mtu kuupata ulimwengu mzima akaja kupata hasara ya nafsi yake? Itakusaidia nini wewe kupata hasara ya nafsi yako? Tuwe makini. Kwa hiyo ubaya wowote unaofanya kama mwanadamu, ipo siku utakuja kuulipa. Yaani wanadamu wameshika dunia kama vile ni uwanja wa mpira. Watu wanafanya ubaya wanavyotaka, watu wanafanyia wenzao ukatili wanavyotaka, watu wanafanya kila aina ya uovu hapa duniani na wanaenjoy tu, wanafurahi. Kitu kimoja ambacho nataka nikuambie, kuumba mwanadamu sio kitu rahisi. Mungu kitu alichokitoa usamani wake na kumpa mwanadamu sio kitu rahisi. Lakini wewe binadamu unamchukua binadamu mwenzako, unamuua, unamfanyia mabaya, yaani unafanya unavyotaka kabisa, pasipo kujua kwamba huyu mwanadamu unayemfanyia hivyo Mungu alimuumba kwa thamani, na ndio maana alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aliyefanana naye Mungu. Wewe unamuumiza sababu una pesa sana, wewe ni tajiri. Binadamu, ipo siku yataisha, na ubaya unaofanya utayajutia. Ni heri ungeamua kubadilika leo, kuacha hayo unayoyafanya. Unapata pesa kwa ajili ya kuua watu, unapata pesa kwa ajili ya kumwaga damu za watu, una enjoy. Acha utabia, sio nzuri. Mungu hapendi. Mwache mwenzio naye aishi kama unavyoishi. Mungu awabariki sana.